Hali mnayoiona huku sio salama, kwa sababu ninapozungumzia sio salama, kuna kilimo cha kawaida, kuna kilimo cha mikorosho, pia kuna ukataji wa miti na uchomaji wa mkaa. Sasa kikubwa pia kwenye uchomaji wa mkaa ni 50 kwa 50, yani nikizungumzia kina baba na kina mama.
Na tukawaelekeza kama nyinyi mnahisi kwamba labda kuna sehemu fulani labda huenda mnataka kufanya hizo shughuli, lakini hii ni hifadhi ya nini? Hifadhi ya maji, hairuhusiwi. Ilotakwa hilo ni mpaka waziri mwenye dhamana aweze kuangalia, je, kuna faida au kuna hasara juu ya kuingilia hizo shughuli kwenye hiyo sehemu.
Akitolea maelekezo mara baada ya kupokea taarifa iliyotishia kutoweka kwa chanzo hicho, Waziri Jafo akatoa maagizo hayo.
Lakini kwa taarifa nilizozipata hapa kwa ufupi, maana yake mradi huu serikali lengo lake kuweza kuwahudumia watu zaidi ya 300,000. Tukifanya mchezo ndani ya miaka michache ijayo, chanzo hichi kitakuwa si chanzo tena cha maji. Na kibaya zaidi, kuna watu wanaanza shughuli za madini katika chanzo cha maji. Nikiwa waziri wa mazingira napiga marufuku shughuli hizo zote.
Katika ziara hiyo pia Waziri Jafo alitembelea machimbo ya madini ya graphite wilayani Ruangwa mkoani Lindi na kutoa wiki 2 kwa mwekezaji kukamilisha taratibu za kisheria.
Certificate inawezekana ikawa inachelewa ni kwa sababu wanaotakiwa watimize wajibu wao wanawezekana wakalalamikia pembezoni, lakini wanashindwa kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo jambo la kwanza ninatoa ndani ya wiki 2. Sawa? Nataka muhakikishe kwamba kama kuna jambo lolote, wewe ambao nani ndio site engineer, wewe vyovyote utavyojua na wenzako wote, hizo kama kuna comments zozote muweze kuzikamilisha ndani ya wiki 2. Nataka nipate hiyo document ndani ya nini, ya ofisi yangu.
Tumepokea maelekezo mazuri ya Mheshimiwa Waziri ambayo ndani ya wiki 2 wameshakamilisha taratibu zote zinazohusiana na uchimbaji. Kwa hiyo sisi tunaenda kusimamia kama alivyoagiza kwa kushirikiana na Lindi Jumbo ili taratibu zote ziweze kukamilika. Na tumefurahisha sana kwa maana amewasisitiza kwamba wafuate taratibu, sheria na kanuni.